Ebana, huu hapa ni ujumbe ambao anatumiwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia anatumiwa Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond. Unajua familia hii hapa bana imekuwa ni familia ambayo inatazamwa na watu wengi sana, hivyo ikifanya kosa lolote au jambo lolote ambalo likionekana mtandaoni na linaonekana halipo sawa, inakuwa ni rahisi sana kwa Watanzania kutoa maoni yao kwa hii hapa familia. Sasa kuna video moja hivi, ni video nzuri kabisa ambayo jana hapa ameposti mama mzazi wa Diamond Platnumz kupitia Snapchat na Instagram. Lakini video hii hapa imeleta gumzo kubwa sana. Watanzania wameguswa na hii hapa video na wametoa onyo kwa familia ya Diamond Platnumz kwamba itabidi chonde chonde, itabidi mtoto huyu muwe naye makini sana kwa nguo ambazo mnamvalisha, lakini pia vitendo mbalimbali ambavyo anavifanya mtoto huyu na mambo kama hayo. Sasa hii hapa video bana inaonyesha mama Diamond Platnumz akiwa airport hapa, na kwa nyuma hapa kuna Taraji ambaye ni mtoto wa mwisho wa Esma, lakini pia kwa mbele pale kuna Tahia mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz. Sasa ukiangalia comments za Watanzania wengi sana pale chini wanasema, jamani, mtoto huyu jinsi ambavyo mnamvalisha nguo zake, jitahidini sana nguo zake zisiwe kama nguo za mtu mzima. Jaribuni sana kumvalisha nguo za kitoto na vitu kama hivyo. Mtoto huyu ana mwili mkubwa sana, hivyo jinsi ambavyo mnamvalisha nguo za kikubwa pia anaonekana ni mtu mzima na vitu kama hivyo. Kikweli kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana kupitia Instagram. Unajua kuna of course kuna kipindi ambacho kilitokea hadi Esma Platnumz aliacha kabisa kumposti mtoto wake kwa sababu mara kwa mara akimposti Taraji kunakuwa kuna comments ambazo hazijakaa sawa. Hivyo huwa pana ushauri tu ambao watu wengi wamempa Esma pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba itabidi waangalie nguo gani nzuri za kumvisha mtoto huyu Taraji. Bana, sina maneno mengi sana. Mimi naitwa Hansi na utaandika komenti yako hapo chini. Uwe na siku njema. Asante sana.